Asante sana kwa kubaki nasi kwenye KTN Burudani TV na sana sana kwa show yetu Lembe Lembe. Kwa majina naitwa David Ayuke aka Black Skills, jina ya usanii, na niko na paneli ya nguvu hapa katika chuo kikuu cha Daystar University tukiwa tunazungumzia loneliness but in a relationship. Najua kwa wengine wanajiuliza how aje, si mko pamoja, si mnapendana, mtakuwa vipi lonely? Na tumezungumza kuhusu very key things na nitakuwa naangalia maswali pia zikiwa zinakuja, lakini nataka turudi katika content ya chuo kikuu. Definition ya loneliness inakaa vipi katika chuo kikuu? Kwa sababu kuna watu ambao wanatazama na labda wanapitia certain levels of loneliness, lakini pia sitaki kuacha watu ambao wako chuo kikuu nje, unajua. Sasa definition ya loneliness ukiwa university ama myoungin inakaa vipi as compared to labda when you're older? Labda tunaweza anza na wewe.
Loneliness ina happen hata huko chuo kikuu, na I think the first kuexplain loneliness in such a setup ya chuo kikuu ni uko na watu around you kila mahali, lakini inafika mahali unasikia ni kama yes, watu wako, but ukitaka mtu wa kumwongelesha ni kama hakuna, ama unaketi chini mnacheka na watu, lakini ukitoka hapo unasikia ni kama ulikuwa peke yako. I don't know if unanielewa. Na I think ni kitu ina happen sana, but watu wanashindwa, alafu ile kushindwa kujiexplain. Sasa nitaenda niambie watu nasikia lonely aje? Hata hiyo inaleta another
Imefanywa ikae weak loneliness.
So unajinyamazia tu and also that is a dimension of depression. Yeah.
Now when somebody is, maybe we can start with that and we go to when somebody is a bit mature. Chuo kikuu, vile tumesikia, uko around watu wengi, una have fun na watu wengi labda in the own way ya uni, but loneliness inakaa vipi? Kwa sababu kuna watu watasema, si hang out, si nyu enda kufanya hivi, si nyu na labda kila siku. So how are you lonely? Loneliness inakaa vipi katika setting kama hii?
It's okay, vile naona it's more of a feeling kwa sababu nitakaa around people, I'll be happy. Lakini I'll try much niepuke kukaa peke yangu. Nita try all my best nijisurround na watu, unajua ndio nisisikie vibaya ati niko peke yangu. Ama tuseme thoughts zinakuja, negative thoughts za haupendwi au ni mafans peke yake, si ma true friends. So yes, nitakaa na crowd na tutakuwa happy, lakini jiulize ukishatoka kwa hiyo crowd, unaweza kaa peke yako? Unaweza kaa na ukuwe na peace of mind peke yako?
Lakini interesting.
Vile ninavyoona ni kwamba definition ya relationship kwa mayuni haiko very clear. Yeah. Watu wana specialize sana. Yani tukianza kudate inakuwa tuna specialize hiyo friendship kiasi ya kwamba hakuna mtu mwingine ambaye anapaswa kuwa katikati ya hiyo friendship. So you don't find that like group datings zikiwa ni za kwenda out ku gauge, lakini sio zile friendships za social kwamba we have a group of friends. Yeah? Na I think ndio inafanya loneliness ikue sana kwamba kwa chuo nyingi utaona kwamba watu wako na specialized relation. Ukiona mmoja utaona wakiwa wawili. They go out together, they stay in the same room sometimes. Kwa hivyo I think kitu ambayo naona imelack sana ni hiyo group work or social, taking friendship or relationship as a communal thing, kwamba kuna vitu tunaweza fanya as a group. Kwa hivyo tuseme kama ni Wangechi akiwa na friend wake wanaweza kukutana na Christine wa socialize. Yeah? So it's possible that kama ni boyfriend wake anamuona Krista ako lonely, they can intervene, and I think that is missing. Na ndio as a counselor wale wengi nakutana nao wanasema about breakups. Yeah? Huwa na interact sana na wanafunzi wa UM, yeah, Nairobi University, especially the SDA group. Na kuna hii joke tumekuwa tuna coin kwamba mzee ambaye ana dem tunasema kwamba is poor. Poor in the sense that alafu yule ako na dem tunasema ako rich. And they take it jokingly. So mtu anakuuliza kama are you rich or poor? Kwa hivyo hiyo fani ya kusema kwamba relationship, yeah, we have some goals that we have set, that university is a transition.
Ya kwamba unataka usome umalize and then relationship is part of it. Sasa kitu naona ni kwamba there is a possibility of specializing only in relationship apart from these other goals, social goals, kwamba kuna marafiki wengine, kuna sports za kufanya, kuna clubs za kuinteract nazo. Kwa hivyo hiyo specialization ndio naona kwamba iki break up ndio unaona kwamba like tuko na issues nyingi za watu kujimada chuo, kwa sababu imekuwa such a profession that there is no other life apart from the life of relationship. Na vile Wangechi amesema kwamba it's a mental health issue, yeah, kwamba when you are lonely you become anxious. Na hiyo anxiety, wakati tunaangalia watu in psychology, wakati tunaangalia issues za mental health, tunasema kwamba kwanza inaanzaga as anxiety, unaanza kusikia anxious, then stress and then depression. Kwa hivyo ukianza kusikia kwamba you are very anxious, am I loved, am I not loved? Kuna even a scale tunaita DAS ya kuangalia, it's like a test for anxiety, stress and depression. It's a depression, inaitwa depression, anxiety and stress scale. Na inaanzaga na anxiety ya kwamba, oh, I am lonely, I am alone, nobody loves me, nobody is caring for me. That anxiety builds up to become stress. And then when it's stress, you lock yourself up. Like there's a client I'm counseling with already who is gotten into a very successful student, but ameingiwa na hiyo loneliness mpaka ikawa kwamba she's not able to function. Hawezi endelea na life ile normal. Kwa hivyo it's an health, is an issue that we need to talk more about.
Kuna boy hapa hivi anaitwa Pato. Pato alikuwa ameniuliza hii swali some time back, na at least tumepata nafasi ya kuongea about loneliness. Anasema mi hupata more joy nikiwa kwa club ama kwa bar, at least hiyo ndio unitoa loneliness. Hiyo ni comment. So nilikuwa nimefikiria na kuna kitu fulani nilikuwa nimesema, sijui kama inaweza addressiwa na any of you. Amesema inamtoa loneliness. Kuna watu fulani labda wako kwa bar sasa hivi, vitu kama hizo, na wazee wanachapa zao na wana feel loneliness imeenda. Imeenda kweli?
Yeah. Tukianza, because I have a lot of friends wamekuwa na hii story ya anxiety, depression, loneliness, and at some point hadi mimi it was catching up with me or it caught up with me. I think haijaenda. That's just an outlet. Hataki kuface the real issue. So anatafuta kitu itafanya ni kama inaenda. Na unaona sasa akienda bar anapatana na wengine wa kula story nini nini, so at the moment anasahau. But then akirudi kwa nyumba anaikumbuka tena. And that is why anasema ati akienda inatoa, haitoi, ni kusahau amesahau for that time. So akirudi, so I think it's just an outlet. Adeal na issue yenye iko kwa ground. Yeah.
Ina subdue hiyo, unajua nenda unapata klabu kuna happy nini nini, lakini muulize ikifika ile point ya ametoka klabu kwa nyumba hangover zimekuja, bado inarudi.
Catherine, kuna boy ananipatia attention na chali yangu amenifanya ni feel lonely ni do.
Hiyo ya never walk alone.
Vile umegrab your mic.
Hiyo you never walk alone. Unajua even John Walker, it's you never walk alone. The feeling is that truly you're not alone. But you're really alone. Kama vile amesema kwamba after ku gauge na kupati, you come back to your senses and those realities are there. Zile issues ambazo zilikuwa ziaddressiwe, they need to be addressed. So kutoka kwa ushauri, counseling perspective, ni kwamba is good first, hiyo stage inaitagwa denial, ya kukataa kwamba there's a problem. Yeah? Na wakati unaona kwamba there's a problem but you're not accepting it, it's actually a stage kwa those people who are in addiction. Na ukiendelea kuongelesha mtaani wanakwambia kwamba nasikia kwamba uko na issue sana. Kwa hivyo it turns out ni kwamba wewe ndio uko na issue. So kwa huyu boy ambaye anauliza hii swali, ni vizuri kujua kwamba gauge haisotigi issues. Yeah? You need to sit down, and especially when you're sober, yeah, and sit with yourself and interrogate yourself. Ujiulize some crucial questions that why am I in a situation that I am in? Na ikiwezekana apate mshauri, yeah? A counselor. By the way, I think I'll be free if you want to give a call.
Ikiwezekana I would be want to work with them because wale watu nisha gauge myself. I'm actually a recovering person from addiction. Na watu ambao wana recover kama ni shada, madom, manini, zote watu tumia ndipo avoid the reality. But the truth is that even after umemaliza kugauge, ukiwake up vile Christian anasema in the morning unakuta kwamba this is the reality. My boyfriend has left me and I must face this and start to pack my life again and get another relationship.
Tukiwa tunamalizia, hata kabla nipate maoni yenu ya mwisho, hii swali ya Catherine anasema kuna chali anampatia attention na chali yake, kuna chali anampatia attention lakini chali yake amemwacha lonely, afanye? Hiyo mic imetupwa.
I want to hear girls' perspective.
In labda sekunde kama 20 20 alafu tupate maoni.
Waniangalia kwangu.
Afanye. Hiyo ni noma. Catherine, juu anasema ya kwamba huwa anampatia attention, chali yake anamwacha lonely.
Communication. Okay, agauge kwanza. Sijui. Ni tricky.
Not gauge but a gauge.
Yeah, a gauge like na siku gauge, a gauge, what's shango.
Unajua ukisema a gauge, what?
So, first lazima amake communication na huyu chali yake.
Excuse me.
Aelewe what's happening. Mbona na feel peke yangu. Like kama nimekosea, like talk it out, put it on the table na discuss. Hiyo ndio mimi ningesema kwanza ongea na chali yake, ajue what's up, then vitu zikienda mbaya huku iko nini? Rusha huku.
Kanuke kanuke. Wangeshi. Umepotea yani wewe ushaenda another world. Udem. At least yuko open. At least amesema ya kwamba bwana anampatia attention lakini ako na chali na chali yake amemwacha lonely. Hape attention. Afanye nini? Amesema communication, unakubali?
The first step ni communication. Ongea na huu the boyfriend, amwambie sasa, cheki bibi, na amwambie ukweli, cheki bibi, mi nasikia lonely hapa na kuna kijana anipatia attention, so uniambie ni nini mbaya to sort, ama mi niende nikiendanga. So yeah, I think communication, aonge, alafu agauge, angalie mali wametoka na huyu the boyfriend na huyu mwenye anakuja ni mtu wa sahi, alafu kesho hayuko, ama ni kitu italast. Yes.
Maoni yenu ya mwisho kuhusu hii story, labda sekunde 30 tukiwa tunamalizia. Mnaweza sema vipi kuhusu story ya loneliness na relationship? Na labda kwa watu ambao wanatazama sasa hivi, by the way, na hii story imewamess, mnaweza kawaambia nini?
Ala.
Tukimalizia tu.
Sawa.
Tukimalizia tu.
First of all, ujijue kwanza kabisa. Jielewe, jitambue, jipende, jipeleke out before ingia relationship. And then kuna hii kitu ya peer pressure ya kukua na chali na kuwa na dem, especially kampo. Usiingie kwa relationship kwa sababu beshte yako ameingia kwa relationship, ako na chali, ako na bei, nataka kuwa na bei, mwanze kupost bla bla bla. Z. First of all, ujue hapo una deal na heart yako na ni kitu crucial na inaweza kumess completely. So mi ningesema jitambue, jijue kwanza before ucommit kwa msee. And then ukikuwa kwa huyo msee, mlay down, muongee. Na honesty is the key, by the way. Muongee, mjue communicate, muongee, mjue expectations, ni nini unataka, ni nini hataki, unaelewa everything, you lay it down, then you move on. Na msisahau God. Msisahau God. Hakuna relationship ita end up kuwa poa kama hakuna God. Hiyo ni kitu nimetestify na najua.
Grace, alafu Jacob atatumalizia.
Venye Christine amesema, before ingie in a relationship, love yourself, stand your ground, no, jua kenye unataka. Alafu ukishaingia kwa hii relationship, make sure there's communication. You can talk about everything, literally kila kitu. And when there's a situation, address it, usigoje ikuwe kubwa. Alafu na mwenye ako already in that situation, you can always reverse it, but to reverse it, uketi chini and you accept it's happening. So from there, it's happening, so how do I deal with it? Na ikifika point mbaya sana, go for professional help. Yes.
Pigia Jacob.
Big up.
Tumalize na sekunde 20, Jacob.
20. I start now. Kuna kitu ningesema kwamba kumalizia kwamba there is an assumption kwamba ukiwa na friends wengi kwa Facebook following kwamba you're not lonely. I think that's an issue that we need to address. Kwamba social media inatufanya tusikie kama tuna watu around us, but the reality is that they are not there for us. Kwa hivyo Ni vizuri kuidentify kwamba it's the social media, although we are friends, they are not real friends. I mean, it's not a reality. Yeah, that we need to build real relationships that touch on people. Na kuna kitu Krista amesema kwamba involving God in our relationship. Kwa program ingine ya Family Matters ambayo nilikuwa nafanya, tulipata research kwamba Kenyans are 84% Christians. Kwa hivyo there is an aspect of uungu that we should fuatilia, even those who are not Christians are have a religion. Kwa hivyo bringing God in a relationship is a very powerful thing. Ya kwamba there is time to pray, there is time to meditate, there is time to reflect and think of who else is in this. Kwa hivyo kama mtu ameachwa, the reality is that God hajakusare. Yeah, that God is still there for us, and that's the hope that we have.
Mazee, asanteni sana. Najua hii conversation imekuwa imeingia ndani, but niko sure at least imefanya breathe easy, na hata wale ambao mnatazama sasa hivi, najua ya kwamba conversation kama hii labda hamja comment, lakini I hope imesaidia. Kumbuka tuko katika KTN Lembelembe kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook. Tuambie unafeelaje kuhusu hii story na any other conversation unaweza taka to have, rusha pia ndani ya hiyo message na tutazi have. Hadi next time, hii ni Lembelembe.